Guys, mi najiuliza it's like what is happening kwa Gigy Money? Gigy Money nini haswa ambacho kinampata? Kwa sababu ukiangalia utajiuliza maswali mengi sana. Gigy amekuwa mtu wa kulalamika, anasema kwamba anapitia changamoto, anapitia hekaheka kwenye maisha yake. Sasa tunashindwa kuelewa nini haswa ambacho kinamkuta. Sasa jana ameingia katika Instagram page yake akapakia clip ya video, by the way akajirekodi, halafu akaanza kuzungumza akasema kwanza kinachomchukiza ni kwamba yeye akiwa kwenye situation ngumu za maisha yake anashindwa watu wa karibu wa kumbembeleza au wa kuwa upande wake for that time, kwa hiyo inamuia vigumu. By the way, amezungumza vitu vingi sana Gigy Money, yani ameexplain kwamba anateseka, anakuwa anatamani kuna vitu havipate lakini anakuwa havipati. Yani ameeleza vitu vingi sana. Sasa ngoja turudi sasa tuanze kuongea kuhusiana na issue nzima ya Gigy Money. Unaona eh? Kwa hiyo Gigy Money jinsi ambavyo jana amezungumza, mi natamani hata sisi jamani wananzengo tungezungumza kwamba Gigy Money ni anajipa stress mwenyewe au ni kweli kwamba kuna kitu ambacho anakipitia, maybe ni kigumu kinampa changamoto, labda anapitia vitu vingi ambavyo kiukweli vinamtatiza. Unaona, kwa mfano alivyoandika na alivyozungumza hapo, akasema watu kama mimi tunaumiaga, ila hatuwezi kusema tu, kwani it's okay to not be okay, ila I need people to talk to me. Akaweka kibwe cha makopa akasema I'm tired, a lot have been happening kwa wakati mmoja. Akaja akaandika sasa akasema no friends to talk to, no family support, my heart breaking. Alafu akaweka vimoji vya ku heartbreak, alafu akaweka tusi pale, siwezi kulitamka maana ni maneno ambayo ni uvunjifu wa sheria. Akasema no shoulder to cry, akaweka vimoji vya kulia, akasema maumivu yangu yananifanya nachoka wakati nimejiahidi kupambana, nimejiahidi kuyashinda, na kila nikimuita Mungu kwenye hili simuoni. Mbona sijawahi kuiba cha mtu? Mostly umekuwa mtu wa kutoa tu na kuwapa marafiki zangu faraja, mbona wameondoka? Mbona najihisi mpweke? Nahitaji sana nguvu Mungu, I feel tired, I feel weak. God, I need strength for this. Akaweka vimoji vya kulia, vimoji vya ile kuomba, yani ile apate strength, alafu pia akaeka na vimoji vya heartbreak. Sasa katika comment kila mtu amecomment vitu vyake, kila mtu amecomment vitu vingi sana. Kuna watu wamekuja kamwambia, da, pole sana Gigy Money, unapitia wakati mgumu sana, taja account number tufanye kitu. Akasema najisikia vibaya, natamani hata niongee na wewe ila ndo siwezi, labda unahitaji maselebu wenzio. Watu wakamwambia, lakini Gigy Money, are you living for friends? Je, unaishi kwa ajili ya marafiki? Kwa hiyo watu wakaanza sasa kumsemesha, wakaanza kumuuliza it's like Gigy, kwani are you living for friends? Unaishi kwa ajili ya marafiki au unaishi for you? Kama unaishi kwa ajili ya marafiki means lazima utateseka, lakini if you are living for you ina maana kwamba hutoteseka. Ndo watu wakaanza sasa kumjudge na kumshauri pale. Lakini mimi nina kitu natamani kuzungumza. Ni kweli Gigy Money amekuwa yupo kwa ajili ya marafiki zake, amekuwa yupo kwa ajili ya watu wa karibu, hata ambao sio maceleb. Sometimes tunakuwa tunamuona anafanya vitu vingi, lakini mara nyingi yeye target yake huwaga ni ya maselebu wenzake. Kwa mfano kina Jonijo, tutaona Gigy Money yuko nao, kina Hamisa Mobetto, watu wengine wa karibu, wale marafiki zake utaona Gigy Money yuko nao karibu sana, kina Amber Lulu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba it's like naye Gigy Money anapata support kutoka kwa hao watu. Kwa hiyo inapofika stage kwamba Gigy Money hapati support kutoka kwa hao watu, hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana feel kama amekuwa kutelekezwa, wanasema hivyo. Unaona kama ametelekezwa, kama watu wamemwabandon. Lakini deep down na ukweli wa mambo ni kwamba watu hawajamuabandon. Unaona ni kwamba tu ni ile basi tu ule ukaribu vitu vinashindikana, lakini kiukweli hawajamuabandon, bado wanatamani waone yeye Gigy Money akifanya vitu vingi sana. Sasa nikasema let me share with you his story jamani. Gigy Money anapitia situation ngumu nzito, analia. Ameanza kulia toka alivyoibiwa ile simu. Watu wengi wanafikiri ni utani kwa sababu kama Gigy Money kaibiwa kweli simu na akaunti ikachukuliwa, mbona hiyo akaunti anaweza kuipata? Sasa sijajua ni kwa nini mpaka sasa hivi hajarudi kwenye akaunti yake. Ni kweli kwamba Gigy Money anaikosa account? Ni kweli kwamba anapitia matatizo ya kifinancial sasa hivi? Maana watu wengi wamezungumza hivyo, kadai ndicho kinachomfanya Gigy Money ajisikie kwamba hamna mtu ambaye yuko upande wake. Lakini Kuna kitu kimoja watu huwa wanazungumza, wanasema usitegemee wala usiweke perception kwa watu 400%, yani kwamba wewe kwenye maisha yako ishi tu bwana, akitokea kusupport poa, asipotokea poa, yani ishi hivyo. Lakini ukiishi kwa kutegemea kwamba nitapata watu wanisupport 100%, watu wengi huwa wanakuja na kushauri na kusema kwamba utaumia, yani utaumia tena, hutoumia kidogo, yani utaumia sana tena sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Gigy Money hapo anatuonyesha kabisa kwamba yani hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea hapo, alikuwa ameweka perception kwa watu, alikuwa ameweka 100% kwa watu. Ndio maana sasa hivi inamuia vigumu sana na anateseka, kwa sababu yeye aliweka perception kwa watu, aliweka 100% kwamba hawa watu watanisaidia, I'm sure 100%. Kwa hiyo matokeo yake ndo anaishia kuumia, kwa sababu hata hiyo 100% haipati kwa hawa watu, hata hawa watu hawamsaidii kwa kitu chochote. Sasa hivi wanamwacha mwenyewe, anapitia hard time mwenyewe, lakini wakati wa kula bata utamwona kidimbwi na kina Diamondplatinumz, utamwona kidimbwi na kina Zuchu, utamwona akiwa support kina Hamisa, utamwona akiwa support sijui kina Amber Lulu, sijui kina Nandy. Yani utamuona kwenye shughuli za watu sio kidogo, lakini hapo amepata changamoto yake. Lakini ndo hivyo, hakuna mtu yoyote ambaye amemsupport Gigy Money, hakuna mtu ambaye anakaa upande wake, na ndo maana anazungumza hapo, anasema ni kwa nini na anaumia. Ni kwa nini Gigy anaumia? Ina maana kwamba wale watu ambao Gigy Money huwa anajitoa kwao this time around hawajaonyesha chochote kwa upande wake, na ndo maana anaumia, na ndo maana anazungumza vitu vingi, anakuwa mtu tu wa kulalamika, kuzungumza, means kwamba yeye hapo Gigy Money hajapata mtu wa kumsapoti na hajapata mtu kabisa wa kuwa upande wake. That is the difference. Lakini kiukweli kama angepata mtu wa kumsapoti, angepata mtu wa kuwa upande wake, ina maana kwamba Gigy Money angepata hata mmoja, wale ambao walikuwa anaruka nao wakati wa raha, kwenda kunywa mapombe, sijui kidimbwi, sijui element, sijui kupanda juu ya meza, wale watu sasa alikuwa anakunywa nao Hennessy, ndo hao itakuwa wanamtenga. Lakini pia Gigy Money alituambia amepata mapenzi mapya. Ni kweli kapata mapenzi, ndo haya yanamsumbua, na amesema kwamba yuko heartbroken. Heartbroken ipi Gigy Money ambayo anapitia? Ni ya mahusiano ya kimapenzi au ni urafiki tu na hivyo kwa sababu amepata shida na amekosa watu wa kuwa upande wake? Mimi mwenyewe napata mkanganyiko, najiuliza maswali mengi sana. Yani I have a lot of question kiukweli. Natamani angezungumza aseme ni kitu gani ambacho anakiface, ni shida gani ambayo anaipitia inamfanya yeye kuona kama kila mtu amemwabandon, kujiona kama yuko peke yake, hamna mtu yoyote ambaye yuko kwa upande wake, na ndicho hasa kinampelekea yeye kuweza kuzungumza vile na kulia. Sasa hii ni shida, na ni shida sio ndogo, ni shida kubwa sana kiukweli sana, kwa sababu anapokaa hivi muda mrefu ataanza kupitia depression na itakuwa ni hatari. Sasa atapata msongo wa mawazo, alafu inaweza ikawa mbaya kwake na kufanya mitikasi mingine. Lakini Gigy Money mbona huwa anaonekana mgumu? Ina maana ugumu hapa umemshinda au imekuwaje nyie? Mambo ni mengi jamani, mambo ni mengi, though muda ni mchache, ila mambo pia ni mengi. Sasa subiri tuoneni atafanyaje na ni kwa nini watu wamemwacha jamani. Kwa nini mna mwabando ni Gigy Money? Sio vizuri ujue, maana.